Mimi ni clinical psychologist katika hospitali ya Marsabit Referral Hospital. Marsabit County Referral Hospital, Mr. Kusu, unakaribishwa ukaribia hapa karibu. Pia mwenzangu Sister Sadia ambayo tumekuja naye pia, tafadhali karibia hapa. Mimi ni clinical psychologist katika hospitali ya rufaa ya Marsabit na nina furaha kubwa sana siku ya leo ambapo tunaweza kushirikiana pamoja na washirika wengine kuweza kuadhimisha siku kuu ama siku ya muhimu sana duniani ya World Mental Health Day. Najua leo pia tunasherehekea Huduma Day na Mazingira Day, na hivi vyote ni vitu muhimu sana katika maisha yetu. Our theme ama kauli mbiu yetu mwaka huu ya World Mental Health Day ni kwamba it is time to prioritize mental health at the workplace, kumaanisha kwamba ni wakati maalum ama wakati muhimu sana kwetu kuweza kupatia afya ya akili kipaumbele katika sehemu zetu za kazi, kwa sababu tunapozungumzia afya ya akili na mahali ambapo tunapofanya kazi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, sababu inajulikana kwamba especially watu wazima, sisi ambao tunaofanya kazi, muda mwingi wa maisha yetu, our productive years, muda mwingi sana tunautumia katika nafasi zetu za kazi, labda pale ofisini, wale ambao tunafanya katika idara ya afya, labda katika hospitali ama nyanja zozote zile ambazo upo kama binadamu ambaye labda ni mtu mzima, utapata kwamba muda wako mwingi unautumia pale katika mahali pako pa kazi, na inajulikana kwamba kazi zetu ambazo tunazozifanya zinaweza kuwa one way, inaweza kuwa inachongea ama inakuwezesha kuishi vizuri na kukupa afya yako nzuri, kukuwezesha kuishi maisha mazuri iwapo utapata the right support mahali pako pa kazi. Iwapo mahali pako pa kazi patakuwa ni mazingira mzuri ya kufanyia kazi. Napozungumzia mazingira mazuri ni kwamba mahali ambapo unapewa support, mahali ambapo unajihisi kwamba uko, you are not overworked, you are not underworked, kwamba unajihisi kwamba uko na
Mimi sija kupanga kuja hii mkutano. Wakati nilikuwa Total, nasimama Total, niliona msafara ya watu wakielekea upande huu. Nikauliza mwenzangu, huu msafara ni ya nini? Akanieleza mambo ya mazingira na pia mambo ya mental health day. So niliamua kujiunga na msafara kutoka nyuma, nikaweza kutembea kutoka Total hadi hapa, na sikuwa na habari yote kuhusu occasion ya leo. Niliposikia ni mambo ya mazingira, niliamua kujiunga naye na nimefurahi sana kwa sababu Marsabit kuna team Marsabit Walkers Movement, nasikia wameanza hiyo msafara kwa muda mrefu sasa, na sikupata nafasi ya kujiunga naye, na vile nilipata habari kutoka wenzangu marafiki, nasikia wale wanatumia dawa ya diabetes wote na pressure wote, kwa sababu walipojiunga na hii msafara walikuwa wanatembea kila afternoon kutoka saa 10, na wengi wameacha hata kumeza hiyo madawa. Na mimi pia nataka kueleza hata mimi ni diabetic na nataka kuacha kutumia hiyo dawa. Nataka kuachia, nataka kujiunga na hiyo kikundi. Nimeeleza officials na kutoka leo hiyo matembezi tutaungana na nyinyi, tutatembea pamoja. Na hapa nilipokuwa hapa niliona banners, niliona mambo ya mental health, niliona mambo ya mazingira na pia nimeona mambo ya amani. Mambo ya mental health ni muhimu na ni muhimu kwa sisi sote. Kwa dunia sasa iko magonjwa mengi yameenea kwa kila jamii, magonjwa kama diabetes, magonjwa kama pressure na matibabu yake pia imekuwa kali sana kwa jamii, na exercise kama hii inaweza kutusaidia. Naomba sote tuungane na hii kikundi waanze kuangalia mambo ya afya yetu, sio kwa njia ya dawa peke yake, Bali kwa njia ya exercise kama hii. Na pia nimeona mambo ya mazingira, hewa ya dunia imebadilika, iko kitu tunaita climate change, na hii imeenea dunia mzima. Jua kiasi yake sio kama zamani, ikiwaka inawaka zaidi. Na mambo ya ukame, mambo ya desertification inaenea sana, na njia bora ya kuambatana na hiyo madhara ni kupanda miti, kutunza miti. Na pia vile leo ni siku ya mazingira, tunaomba kila mtu apande miti, sio tu kwa hapa compound peke yake, hata tukirudi kwetu nyumbani, kila mtu tupande miti, tukuze miti ili tuweze kuambatana na hali mbaya ya hewa hii ya climate change. Mambo ya amani, naona hii kikundi ni mfano nzuri kwetu Marsabit, kwa sababu jamii yote wamehusishwa. Iko Warendile ndani, iko Waburji ndani, iko Waborana ndani, iko Wagabra ndani, iko na Kona tribe ndani. Na hii ni njia moja ya kuleta watu pamoja wakae kwa amani, uwiano. So tuungane, tushikane, tueneze mambo ya amani kupitia hii jamii. Hii itakuwa jamii sasa. Naomba officials pia, nataka kujiunga. Kama kuna registration fee, niko tayari kulipa. So sasa niwe moja yenu kutoka siku ya leo, na sijui vile ufadhili ya hii exercise ilifanyika, because mimi niliona tu watu wakitembea. Siwezi commit the county sasa, lakini kwa kama Boru, kama mtu ambaye ametembea, ameona tayari hao watu wote, vijana, watoto wamesikia kiu. Hata mimi nataka contribute 20,000 ya kusaidia kununua maji siku ya leo. Asanteni sana, naomba nijiunge na hii kikundi kikamilifu. Mr. Shuri, tafadhali utanielekeza. Asanteni sana.
Hiyo mtu ako na leadership, si ndio? You cannot move to this crowd just in one day. It's something that you have worked, and that work will go far, and we are here to support. Please, kuja ofisi yetu, kuja tujadiliane, tuone vile tutasaidiana, kwa sababu kulinda mazingira ni responsibility ya kila mtu. So asanteni.
Wameweza kutusaidia. Iko maji hapa ndani, tuko na soda na pia iko some snacks. So tunaomba pia cakes naambiwa ziko na nyinyi wote mtaweza kupata. Baada ya kupanda miti, mtaweza kukaa kwa kikundi. KMTC mtajipanga kando, Moi Girls West. Na Kabarisha pia wako hapa, so mtaweza kujipanga department, Huduma Center, staff yetu wa hospitali, Referral Hospital, askari wetu pia tusiweze kuwasahau, tuweze kupigia askari wetu makofi tafadhali. Umeona wame provide security, the traffic officers, the security, we really appreciate. Thank you very much, Bwana Saruni, our DCC. BBA na